KTN News.
Mamlaka ya maendeleo ya bonde la Kerio inalenga kupanda zaidi ya miche milioni 1 katika eneo la Parua huko Pokot ya Kusini, ambalo liliathiriwa na maporomoko ya ardhi mwaka 2019 na kusababisha vifo vya takriban watu 52. Akizungumza eneo la Parua, kaunti ya Pokot ya Magharibi, wakati wa zoezi la upanzi wa miti na usambazaji wa miche ya maembe, mkurugenzi mkuu wa KVDA Sami Naporos alisema kwamba wanalenga zaidi ya shule 50 na lengo ni kuongeza wigo wa miti ndani ya kaunti hiyo na kuimarisha utoshelevu wa chakula.
Unatoa soils chini kidogo hivi, alafu unaiweka. You can press through your hands, using your hands.
Most of the rivers draining towards the Kerio Valley, that is from Embobut, Arror, Lomut, Weiwei, and Muruny, all of them originate from this particular ecosystem. And this particular area has experienced a number of landslides leading to loss of life and destruction of property. So our initiative currently, we have about a million seedlings that we want to distribute in the entire region. And today in Pokot South, we target about 50 schools to distribute 260 seedlings and also support our farmers with the fruit seedlings, because that's one area that the regional development authorities is currently focusing on.
Mambo ya mazingira katika sehemu hii. Hii ni mpango yenye inafanywa na our authority kama key mandate, na tumeleta hiyo kazi kuhimiza watu ya pande hii ili tutunze mazingira, kwa sababu utunzaji wa mazingira ni kujitunza mwenyewe, na tumeambiwa hii sehemu inakuanga na mambo ya landslides na kwa hakika imeleta hasara. So tumekuja kuungana na pia wito ya rais na wito ya kila mtu kuboresha mazingira yetu.
Zaidi ya watu 200 walijitokeza kushiriki kwenye matembezi ya kilomita 100 kando ya mto.